Moja kati ya story ambayo imeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ikimhusisha Tanasha Donna. Ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Tanasha Donna pamoja na Maki na Diamond Platnumz, ugomvi mkubwa sana na uliweza kutrendi. Watu wakawa wanajiuliza haya mambo ni ya kweli au sio ya kweli. Sasa Tanasha Donna yuko zake Kenya na endelea kufanya kazi zake. Kati ya deals ambazo ameendelea kuzipata, na yeye pia amezidi kuwasanua watu kupitia ukurasa wake wa Instagram kupata vitu vitamu vitamu. Kikubwa tunazungumzia kuhusiana na mtoto wake huyu wa kwanza, kitu ambacho kimekuwa kikitrend na watu wanatamani kufahamu gani kimetokea, mbona Tanasha Donna yuko Kenya, lakini tunaona tu mapicha picha yakiendelea. Ugomvi huu ni mkubwa sana na watu wanaangalia kwa jicho la tatu. Kazi yetu ni kukusogezea tu zile ambazo zinakuwa zinasemekana naonekana, tuweze kukuambia na wewe uweze kufahamu kwamba hiki kitu kipo, na hata kama hakipo basi kinakuja kutokea, ili na wewe baadaye usishangae zaidi. Tanasha Donna Oketch aliweza kusherehekea siku yake na mtoto wake, yani ile 40 ambayo ni trend pia, lakini pia inaonekana haikuwa 40 nzuri sana kwa Tanasha Donna. Baada ya hapo Tanasha Donna akafanya announcement kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweza kutuambia kwamba anarudi zake Kenya. Kipengele kikawepo kuhusiana na mtoto Tanasha Donna, je, ataenda Kenya au la? Na ni story ambazo watu walitamani kufahamu na kumuona Tanasha Donna ikiwa atafanya nini kuhusiana na huyo mtoto wake wa kwanza, kwa sababu ukiangalia mtoto labda hawezi kupandishwa ndege, mimi sifahamu umri wake hauruhusu mtoto kupanda ndege na vitu kama hivyo. Sababu ni nini ambazo zimekuwa zikichangia mambo kama haya kuonekana? Na kitu ambacho kilitrend pia ni kuhusiana na akina Diamond Platnumz kuonekana kwamba anampenda sana mtoto huyu, yani Nasib JR, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kusemwa kwamba anampenda pia huyu mtoto, yani ni jicho lake. Unajua baba anaweza kawa na watoto 8, lakini kuna mmoja ambaye anakuwa anamkubali sana, yani anampenda kupita kiasi. Kwa hiyo ni fununu ambazo zinaonekana wazi. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeonekana tena saizi ni kwamba Tanasha yuko Kenya na picha ambazo amekuwa akiziposti akiwa Kenya kule, madili ambayo anayapata, madili ambayo yamekuwa ni makubwa sana. Ni kitu ambacho kinaonekana sana, Tanasha yuko peke yake, hana yule mtoto. Tukaendelea kufuatilia fuatilia hapa na pale tuweze kufahamu kuhusiana na hii issue ya Tanasha Donna kutokwenda na mtoto nchini Kenya kwao, kwa sababu tulitegemea mpeleka yule mtoto kule ili watu wamuone na nini, mpe zawadi. Tunajua tena kama Tanzania hapa aliweza kupata zawadi kwenye 40 hiyo, hata Kenya wanatamani kumpa zawadi na vitu vingine, lakini tumeweza kupata sasa ambacho kinatudhihirishia kwamba huyu mtoto achwa, na sio kwa wema. Inaonekana kuna figisu figisu hapa ambazo inaendelea katikati, yani unaanza kuona kabisa Tanasha kama atachokwa hivi, kama ataachwa, wanatengenezewa staili fulani hivi ya kuachwa baada ya kujifungua mtoto. Ndicho kitu ambacho watu wanakiwaza sana, yani imekuwa ni frequently watu wanajaribu kutaka kufahamu kwa nini saizi Tanasha amekuwa angaliwi sana, haongelewi pia, yani ule upendo ambao tulikuwa tunauona kati yake na Mama Diamond Platnumz umekata. Kumbuka kipindi ambacho Tanasha na mimba, ulikuwa unaona picha akiwa na Mama Diamond Platnumz wakihang out, wakicheka, yani familia ilikuwa inatamanisha, yani unatamani jua ni kitu gani kinaendelea, unatamani kuona Tanasha yuko wapi, yuko Madale, unajua unatamani tamani tu, yani unatamani, lakini kwa sasa hii inazidi kuwashangaza watu. Ndio maana nikaona nikusogezee huu ubuyu wa kwanza kwanza ili kama tokea basi upate kufahamu. Picha hizi hapa zimeweza kuonekana zikimuonyesha mtoto Nasib JR akiwa pamoja na mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, mama fulani hivi ambaye kuwa akisemwa sana ni mama tajiri, ana mtoto ambaye ni star na vitu kama hivyo, lakini pia ana watoto tena ambao ni wajukuu ambao na wao pia ni mastar. Sasa bwana ameonekana akiwa amembeba mtoto huyu leo, ameposti hizi picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, hivyo ikionyesha mtoto yuko Tanzania. Kama mtoto yuko Tanzania, Tanasha yuko Kenya. Kuna nini hapa katikati? Mtoto hawezi kupanda ndege, mtoto anakunywa maziwa ya nani au ananyonya maziwa ya nani? Sasa huu ndio uzungu ambao tunatamani kufahamu. Tunataka tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea na Tanasha Donna na familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Dangote. Kuna kitu gani hapa? Nunu zinaonyesha kwamba mtoto huyo, yani mjukuu sasa wa ambaye mtoto wa Tanasha Donna na ni mjukuu wa Mama Diamond Platnumz, anapendwa sana na Mama Dangote. Lakini pia Diamond Platnumz ndio jicho lake huyu Mtoto. Sasa nini hapa? Tanasha anatengenezewa mazingira ya kupotea au ya kuachwa, kwa sababu bwana, hii familia wage na mambo mengi sana. Ni familia ambayo imekuwa ina vitimbu, familia ambayo mrembo anaweza akakaa mwaka mmoja, mwaka unaokuja akaondoka. Lakini nikukumbushe tu kitu ambacho tunaweza kukizungumza pia tukakiweka clear ni kuhusiana na harusi. Tanasha Donna alisema hawezi kufunga, hawezi kubadili dini. Hiyo ili trend kama unakumbuka, ninakukumbusha tu ili baadaye mambo yakitokea sio kasema tulikuwa hatufahamu. Kwa hiyo Tanasha alisema hawezi kubadili dini, na dini yake. Je, Diamond Platnumz ataweza kumuoa mwanamke ambaye ana dini ya Kikristo? Hilo ambalo unapaswa kujiuliza na wewe. Lakini pia 40 ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Nasib JR, hatukumuona ndugu yoyote wa Tanasha Donna. Je, wamemsusia Tanasha Donna? Wamemsusa mtoto wao? Wamemsusa mjukuu wao? Marafiki wa Tanasha Donna hawakuonekana. Yaani hakuna mtu ambaye ni wa karibu wa Tanasha Donna tuliweza kumuona. Ni kitu ambacho watu pia walikuwa wanajiuliza, kwa nini Tanasha Donna hatujaona ndugu wa karibu, rafiki, unajua jamaa, hakuna hata mmoja. Kumekuwa kuna maswali mengi sana, lakini watu wanatamani kufahamu kwa nini Tanasha Donna amemwacha mtoto na kwenda Kenya na mtoto kabaki Tanzania. Ndio story kubwa ambayo imeendelea kutrend. Hasa hii ni moja kati ya fununu ambayo mimi nimekusogezea, na unapaswa kuelewa kabisa kwamba mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa kiukweli yanaonekana sio mazuri sana. Na sisi wa Kenya tunaweza tukasema tunampenda sana Tanasha Donna Oketch. She's beautiful. She's yani ana kila kitu ambacho mrembo anatakiwa awe nacho. Kwa hiyo hatutaki apotee, hatutaki aumie, tunamuombea mema, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea ni bora angetuweka wazi akatuambia, e bana, mimi nimekosana na Diamond Platnumz, kuna ugomvi au kuna nini? Kwa nini kuna vitu ambavyo vinaonekana vya chini chini ya kapeti ambavyo tulikuwa hatujazoea kabisa kuviona? Na ndio Waswahili wanasema mapicha picha yameanza, kwa sababu kama unakumbuka way back mapicha yalianza hivi hivi kwa Zari akapotea, baadaye mapicha yakaenda yakaenda, Diamond Platnumz akaamua kupata mtu mwingine ambaye ndio Tanasha Donna. So kuna story behind Tanasha na Diamond Platnumz ambayo kwa sasa inaendelea. Yani kwa kawaida kabisa familia haiwezi kuwa complete clear. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo waga vinatokea na watu hawataki kutuambia. So ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wameendelea kufuatilia kutaka kufahamu sababu za kwa nini Tanasha Donna amemwacha mtoto wake na kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu ile furaha ya zamani ambayo tulikuwa tunaiona baina ya Tanasha Donna na familia, unajua Queen Darleen alikuwa anamposti Esma, yani kulikuwa kuna familia fulani hivi nzuri inaonekana, unatamani kuishi pale, unatamani kuona ni vitu gani ambavyo vinaendelea, unatamani kuwa rafiki yao kwa sababu ya furaha ambayo ilikuwa inaonekana. Na ilikuwa inaonekana wazi kwamba Tanasha anapendwa, labda kwa sababu ni mjamzito. Iko kitu kilishawahi kuzungumzwa na watu wakasema wacha azae, tutaona tu mapicha yataanza anza, unajua zile. Na Diamond Platnumz ni mtu wa kusafiri sana, lakini Tanasha na yeye kwa sababu amesha recover, amepata mtoto wake na amerudi katika hali yake. Kwa hiyo tunamuona saizi anasafiri, anatoka, anaenda Kenya, ndio hivyo anafanya matangazo na nini. Lakini swali ni muhimu sana tulifikiria hili, kwa nini mtoto amwache Tanzania? Kwa sababu yeye ndio mama mlezi wa huyo mtoto. Uhakika upo wa picha ambazo unaziona hapa, na inaonekana wazi kabisa kwamba mtoto yuko TZ na Tanasha yuko Kenya. Mama na Diamond Platnumz ni mama ambaye amekuwa akisemwa vibaya sana na watu wamekuwa wakimzungumza katika maneno ambayo yamekuwa sio mazuri. Kuna watu wanazungumza negative way kabisa kuhusiana na tabia ya mamake na Platnumz. Sisi hatufahamu mambo mengi sana, ila tunachokifahamu ni kwamba mtoto yuko TZ na hiyo amekuwa akificha ficha sana. So mimi nimeamua kusanua na kukuletea story hii ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanatamani kufahamu. Wakenya wamesara huko, wanataka kumuona mtoto wao, wanataka kumbeba, wanataka kuona sura ya mtoto vizuri live, sio tena kwenye picha na vitu kama hivyo. Tutegemee Tanasha kuachwa au tutegemee kuna drama nyingine inakuja hapa katikati? Bwana, hii ni moja kati ya story kubwa sana na sisi tunamuombea Tanasha tu atuweke wazi, na kitu ambacho tunakiomba zaidi aseme maisha ambayo anayapitia, labda kuna ugumu wowote ambao anaupata, labda kuna kitu chochote ambacho anapitia hakutegemea kukipitia before.
Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo Wakenya wengi wanatamani kufahamu kutoka kwa mrembo Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. Na sasa ndio tunaanza kuona upendo ule wa zamani ambao walikuwa wanamuonyesha Tanasha Donna umepoa. So tunaweza tukasema Tanasha Donna kamwacha mtoto wake Tanzania na yeye yuko Kenya. Hicho ndio kitu ambacho kimeendelea kutrend. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia dondosha comment yako hapo chini utuambie unamuona wapi Tanasha, ataolewa au la.